Ongea iko unakisikia au unanifanyia mimi makusudi? Mama, mimi naondokeje bila mahali? Mimi mwanao naondokeje bila mahali? Mama, kwa nini unanifanyia dharau za design hii? Hivi mimi mama kujitunza kote mpaka kufikia sasa hivi. Nimewalika rafiki zangu kwenye shughuli yangu waje, shughuli yangu iwe pambe, wameandaa kila kitu. Leo mama wewe kunifanyia mimi hivyo?
Sikiliza nikwambie. Niachie nafasi ya kuongea mama yako. Mbona unaongea moja kwa moja kwa sababu gani? Mwanangu, nimekuruhusu kwa moyo mmoja. Nenda kwa huyo mwanaume, mtaenda ukaa kwa amani kabisa. Sihitaji mahali mimi. Nazijua ndoa zina changamoto mwanangu.
Ama ni gani mama? Kwa hiyo hiyo changamoto ndio ilikutoa wewe kwa baba kuniacha mimi nibaki na baba, wewe uende huko. Kwa hiyo mimi na mimi nitoke bila mahali ili yakinishinda nirudi nyumbani. Si ndio?
Mwanangu nakupenda sana. Umenielewa?
Haunipendi mama. Tena wewe nakuona kabisa mchawi wangu.
Mimi mchawi?
Wewe nakuona mchawi wangu kwa sababu ungeniruhusu mimi mwanao niondoke. Ilishapangwa, kina mjomba wamekaa, kina baba mkubwa wamekaa, wametengeneza hili swala limekaa vizuri. Mimi niondoke leo, walete mahali. Wewe leo unakataa mahali naondoka. Mimi unaambia niende bure, niende kwa amani. Amani gani unayotaka wewe hiyo mama?
Mwanangu nakupenda, ndio maana nakwambia haya.
Mama,
Nakupenda mwanangu. Sina nia mbaya mimi.
haunipendi.
Sina nia mbaya kabisa mwanangu. Lakini naona unapaniki, unapaniki sana mwanangu.
Kwa hili mama analiona limekaa sawa. Hili sasa ndio unaona wewe limekaa sawa. Sasa kama limekaa sawa, limekaa sawa kwako, ila mimi siwezi nikaondoka bila mali. Kama ndio hivyo, bora nikae hapa nizae vitoto. Si unataka bure, waje wanizalishe, nivijaze vijukumu ule kabisa. Yaani unikujazie, si unataka wewe vya bure, ngoja nikae hapa hapa.
Unaenda mbali sana mwanangu. Huko ulikoenda ni mbali. Mimi narudia tena kukwambia nimekuruhusu kwa moyo wangu huu mmoja. Nenda kwa mwanao mkakae.
Hauwezi ukaniruhusu hivi. Wewe mama unanichukuliaje mimi? Wewe mama, kumbe mama nakupasua. Mama nakufanya kitu kibaya wewe.
Jamani.
Wewe.
Yamekuwa hayo tena.
Wewe. Natamani hata kukuua.
Eh? Naona zinakusumbua. Ngoja nikuache.
Mtazamaji, hapa kulikuwa na tukio la kutoa mahari kwa binti, lakini mwisho wa siku tukio hili mama, tuweze kurudi kidogo kwa sababu tuweze kufahamu ni kitu gani ambacho kimeenda samani, lakini kwa sababu tulikuwa tunategemea tukio litaenda vizuri, kae tu pale, nakuomba ukae tu pale tuweze kuongea mawili machache. Mtazamaji, hii ilikuwa ni siku ya kutolewa mahari kwa binti yetu pale mzuri, lakini mwisho wa siku siku hii imekuwa mbaya kwa namna moja ama nyingine. Kitu gani ambacho kimepelekea iwe mbaya? Kitu gani ambacho kimesababisha? Basi tunaenda kupiga story hapa na utaka kumbonda mama. Naomba mtazamaji, hapa ndo kulikuwa na tukio zima la binti huyu kutolewa mahari, lakini pia mama ameamua kupinga swala la mahari binti huyu kutolewa. Kitu gani ambacho kimepelekea yote hayo yatokee na ni kwa nini mambo yameenda ndivyo sio vile ambavyo alitarajia? Basi salia nami, tega sikio lako, kuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Mama, tushikamoo.
Marahaba.
Bwana majibu.
Asante.
Dada yetu mzima,
Mzima.
vipi, unajisikiaje sasa?
Amna, safi tu.
Unahisi una mkosi kwa kilichotokea au unahisi ni nini?
Tena sio mkosi, nahisi kama nina balaa fulani nimelibeba kabisa mwilini mwangu. Na niumiza sana.
Hilo balaa unahisi aliyekutengenezea ni huyu bi mkubwa au vipi?
Hilo balaa sio kwingine, nahisi kama balaa liko ndani kwangu ambako ni mama yangu, yani ndo kanitengenezea balaa kama hilo. Limenifanya leo kuumia sana.
Mama, labda nikuulize swali. Mwanao huwa unamuona ana thamani kiasi gani kwenye maisha yako?
Ana thamani kubwa sana mwanangu. Isitoshe nampenda sana. Ndio maana nikaongea haya yote. Ningekuwa simjali na kumpenda mwanangu, nisingesema hayo yote. Najua ndoa zina changamoto nyingi sana. Changamoto ni kubwa kwa sababu ndoa nyingi zinavunjika mapema. Unakuta sherehe kubwa nini mahali, lakini mwezi mmoja miwili mtoto anarudi nyumbani. Hasa tayari na kuna mambo mengi ya watu macho nini. Mimi nikachukulia tu kawaida nimwambie mwanangu kwamba aende bila mahali. Kumbe nimemkosea kama mwenyewe anavyosema kiasi kikubwa, mpaka anachukulia kunijibu mimi kalaha kabisa mwanangu. Imeniuma sana pia hiyo hapo.
Binti ameona wewe mama ndo unamtia nuksi kwenye maisha yake ya mahusiano. Unahisi ni sahihi anachokisema?
Sio sahihi. Mwanangu nampenda sana. Alafu sitoshe hata wakati natoka hapa mimi, yeye alikuwa ni mtu tu anajitambua kwa sababu alikuwa mkubwa mkubwa tu.
Ulimwacha akiwa na miaka mingapi?
Miaka 12. Ambao ni mtu anaelewa kabisa.
Yeah.
Wewe sasa hivi una miaka mingapi? Amesema kuacha miaka 12. Nataka nifahamu distance ya wewe na baba kuishi. Sasa hivi una miaka mingapi?
27.
Mama amekataa pesa ambayo pengine ingekuwa baraka na dua kwa wale ambao wangeenda kuitumia au kwa wale ambao wangeipokea au kwa wazazi kwa ujumla. Upo tayari kuchukuliwa bila mahali? Yaani upo tayari kwenda kwa mume wako bila mahali hiyo ambayo imekataliwa? Yaani yule mwanaume wako akasema anyway basi njoo tuishi kama walivyosema. Upo tayari?
Siko tayari hata waniue. Siwezi nikaenda bila mahali. Siwezi nikaenda bure. Nimejitunza sana. Alafu mimi sio wa bei rahisi kama hao waloko barabarani wanaojiuza. Siko hivyo mimi. Kwa siwezi nikaondoka bure kwenda kwa mwanaume bila hata 100. Ah, hilo haiwezekani. Siwezi.
Hivi mahali yenyewe uliokataa mama ilikuwa shilingi ngapi?
Milioni 3.
Milioni 3.
Ndiyo.
Okay. Kipindi barua ile ya mahali inapangwa, wewe ulikuwa wapi mpaka leo ujitokeze ukatae?
Sikuwepo hapa. Nilikuwa huko sehemu nyingine ninakoishi.
Haukushirikishwa labda?
Mimi kusema kweli sijashirikishwa kitu cha aina yoyote. Lakini baadaye nikaja kupigiwa simu na kakaangu ambaye mjomba wake huyu mwanangu. Ndio kanielekeza hayo yote. Ndio maana mpaka siku ya leo nipo hapa.
Okay. Samahani binti, sijui kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Lazia.
Razia. Ustadhat. I say, ni maana yake ni ulitamani uolewe katika mwezi huu mtukufu, si ndio?
Ndiyo. Sikutaka kufanya dhambi. Nataka nipate mume wangu kwa heshima kabisa, naondoka nyumbani. Iko hivyo tu.
Okay. Sawa. Mama, umesema yote uliyoamua kwa sababu ndoa unazifahamu na ulikuwa unatamani zidumu. Unahisi mume wako mtoto wako kuolewa bure bila mahali hiyo ambayo walileta, unahisi akikubali kwenda kuishi huko ndoa yake itakaa miaka yote na itakuwa na amani?
Naamini hivyo itakuwa na amani kwa sababu mimi upande wa kwangu nimemruhusu kwa moyo mmoja tu.
Yeah. Nataka nifahamu kwani pesa na kuharibika kwa ndoa mbalimbali kuna uhusiano gani? Yaani pesa ile ya mahali na kuharibika kwa ndoa mbalimbali kuna uhusiano gani?
Hakuna uhusiano zaidi, lakini mimi tu kwa upande wa kwangu nikachukulia tu mwanangu aende bila ndoa au bila mahali, lakini ndoa nimeruhusu akafunge ndoa.
Bila mahali. Lakini umesema kwenye ndoa hautahudhuria vile vile kama yeye atakuwa ameolewa kwa mahali. Huoni kama unamkosea?
Hapo atanisamee kwa hapo mwanangu, kwa sababu namuona hata sasa hivi bado yani naona yani kanizarau kiasi kikubwa mwanangu. Kwa sababu mwanangu mimi nampenda huyu, lakini yeye mwenyewe hajui, anaona kama nimemtupa tu na kumpotezea.
Okay. Dada Razia, ndoa ni furaha, ndoa sio hela. Ndoa sio au wewe ukienda huko kwa hela au ukiolewa bila hela haimaanishi kwamba ndoa itaenda kuwa chochote. Ndoa ni ile ile. Hauhisi kama unajikosesha mme hivi hivi kwa sababu tu unataka kuolewa kwa pesa?
Sihitaji kuondoka bila mahali, kwa sababu hata wao walioondoka bila mahali wapo wengine, mimi nimesoma nao, wamechukuliwa tu hivi hivi bila mahali, yani bila heshima yoyote. Kwa hiyo unakuta hata siku akigombana, ondoka mbwa wewe, kwanza sijakulipia hata 100, unang'ang'ania kukaa kwangu. Ile dharau mimi ndo siipendi. Hiyo dharau aisee, sipendi kabisa.
Miaka 27 unazeeka lakini.
Hapana. Hapana, miaka 27 bado. Bado tu.
Okay. Huyu mchumba wako ambaye alikuwa ameleta mahali, anafanya kazi gani?
Yeye yuko mgodini huko. Anafanya kazi migodini huko. Ana mgodi wake.
Okay. Na mpaka leo mama anakuja kuharibu. Mlikuwa mmekaa kwenye uchumba muda gani?
Miaka 4 sasa.
Okay. Mama, ukisikia kwamba ndugu waliopokea barua mara ya kwanza wamepokea ile mahali na binti yako ameenda, utafikiria nini kwenye kichwa chako?
Kwa sasa hivi sina la kufanya, bali muda huo sasa ukishafikia ndio nitaangalia nifanye nini, kwa sababu pia huyu ni mwanangu.
Okay. Lakini utambariki akaishi vizuri kwenye ndoa yake.
Mbona mimi kumbariki nimeshambariki, kwa sababu hata hapa wakati tunazozana hapa nimeshambariki kabisa mwanangu.
Ila ndo hao.
Ehe, ndoa yao bure kabisa. Nawaombea maisha marefu kabisa mwanangu. Sikuwa na nia mbaya. Lakini yeye kachukulia tayari mama kwa nini anaongea swala kama hili?
Baba anasemaje? I mean mume wako anasemaje baada ya wewe kufanya maamuzi haya? Kwa sababu tumeona pia hata kuongea, tumemwomba tuongee naye hataki kabisa hizo habari. Amelichukuliaje yeye kama baba ambaye amemtunza mtoto tokea miaka 12 mpaka sasa 27 na mtoto wa kike huyo?
Yeye hahitaji kuongea na mimi kitu chochote kabisa na hataki kunisikiliza.
Okay. Ingetokea labda binti yako amezalishiwa hapa nyumbani, kama mama ungejisikiaje?
Ningejisikia kuumia kwa sababu napenda mwanangu aolewe ndio akazae watoto wake huko kwenye ndoa yake.
Nimeona pia kwenye mizozo anasema kwamba basi azalie hapa hapa nyumbani alete wajukuu na nini. Unajisikiaje unapotamka maneno ya namna hiyo ikiwa ana mtu wake ambaye ana pesa nzuri kabisa na maisha yake mazuri?
Nimeumia sana alipotamka hayo kwa sababu kaenda mbali sana. Mimi sikuwa na nia hiyo kwamba nijazie wajukuu niachie hapa. Lakini katika kuongea ndo tukashindwana kauli kama hivyo, akaamua kunijibu hivyo. Hata hivyo sio useme najisikia yani niumie sana, nasema mwanangu labda mimi niseme nimemkosea. Lakini mimi nikaona tu sijamkosea. Lakini kwa upande wake kaona mama kanikosea. Kwa nini ananiambia maneno makali kama haya? Kunitakia mimi niende tu kwa mwanaume bila hata mia. Hivi ni kweli?
Dada Razia, hivi ingetokea labda mahali sio milioni 3, yani huyo mwanaume wako asingekuja na mahali yoyote, akaja na mali kauli tu, wazazi wakakuruhusu uende, je, ungekubali kuondoka nyumbani?
Nisingeondoka kwa sababu ili swala nilishamwambia tokea mwanzo kwamba mimi siwezi kuondoka nyumbani kwetu bila mahali. Yani kuondoka hivi hivi siwezi. Na yeye akasema mimi nitajipanga, mke wangu, nitakuja, nitafanya kama unavyotaka. Ndio maana ikafikia hadi leo.
Wewe kabila gani?
Mimi Mdigo.
Watanga.
Ndio.
Watanga mna gharama, mna vitu vingi.
Amna, kawaida tu. Kawaida tu.
Okay. Una swali kabisa.
Na swali ndio.
Mama, wewe ndo uliamua kutokuwa kuto kuungana na dini ya baba wa mtoto.
Mimi niliamua niende na dini yangu tu.
Ndio kitu kilichofanya mtengane?
Hapana. Tulikubaliana.
Ukasema mimi dini siwezi.
Siwezi dini lakini
Au uliogopa kuwa mke wa pili wa tatu?
hapana, mimi nilikuwa mke wa kwanza kabisa. Ndiyo.
Dada yetu Razia Mdigo, kabila lako, mtoto wa Kitanga. Nadhani tutakutafuta pia kwa wakati mwingine uweze kutupa yale aliyopo moyoni, kwa sababu nafahamu na mengi, lakini pia hapa utamani kuongea kwa sababu mkubwa yupo, si ndio?
Sana.
Nashukuru sana.
Asante.
Mama, tunashukuru, tutaomba ushirikiano zaidi tujue kinachoendelea, lakini mwisho wa siku tunamuombea dada yetu Razia ndoa yake iweze kukamilika kwa namna yoyote ile, kwa sababu mwisho wa siku ndoa sio vyovyote vinavyoonekana. Ndoa ni wawili, wakishakubaliana basi maisha inabidi yaende.
Sawa.
Nashukuru sana. Mtazamaji, ni mkasa kidogo ambao utakupa maswali mengi na utajiuliza kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea hapa, lakini huyu ni Razia na huyu ni mama yake ambaye amekata mahali ya shilingi milioni 3 za Kitanzania, ambapo waleta mahali walikuwa wameshafika, lakini cha ajabu wameacha chakula, wameacha kila kitu, wameondoka zao. Tega sikio lako, lakini pia hakikisha una subscribe kwenda kupata updates na matukio yote ambayo mara zote nitakuwa nakuwekea hapa. Chao.